Maji au kapange kabisa. Kapange. Unaona nimemwaga maji. Chota maji ndani kwako hapa. Nenda huko bwana.
Gabi, tutaishi mpaka lini hivi? Hmm? Haya maisha gani ambayo tunaishi? Kumbuka mimi ni ndugu yako bwana. Ipo siku itatokea tatizo nikakusaidia. Mimi ipo siku nitapata tatizo utanisaidia. Tutafanyana hivi mpaka lini?
Nishakwambia achana na mimi. Hapa sio kwako, hapa ni nyumbani kwa wazazi wangu. Ukiona nakukera wewe ondoka tu. Usilete kero hapa. Achana na mimi.
Bwana Gabi, sasa hizi. Bwana Gabi, tuna shida na wewe, tunaweza kuongea kidogo? Ningeomba kukaa chini na kuongea kidogo.
Shida gani hiyo?
Kikaa na kuanza kuongea. Lakini kwa hapa haitapendeza.
Okay. Poa.
Bwana Gabi, sisi tumekuja hapa. Huyu anaitwa Esther. Na Esther huyu anaitwa Gabi, ni mwanangu. Bwana Gabi ana mazungumzo kidogo na wewe. Ongea.
Haina shida.
Samahani kwa usumbufu
Bila samani.
wako. Amenieleza kuhusu masuala hapa mwelewani, ile kuna mtukana yaani ndani ya familia.
Yeye amekwambiaje?
Niambia mwelewani, umeenda shule, umebadilika, familia waandike. Familia ni kukaa kwa furaha, mnacheka, mnakaa pamoja.
Mbona sisi hapa tuko vizuri?
Kwa hiyo amenidanganya.
Sio amekudanganya, sio amekwambia ukweli yeye mwenyewe huko wala si.
Najua kukaa kifamilia ni kukaa mnakaa mnajadiliana mambo mengine mazuri, mnacheka, nakaa sio ukawa mmenuniana. Kwanza yeye nikuangalia ni mdogo mno, ni baba yako. Mimi nakushauri kama vile ndugu yako au mama yako mdogo. Hii ndio unanielewa. Sio kukaa umenuna umechukia hivyo, ni kweli. Familia waendagi hivyo. Nimekuja hapa hata dalili nimeiona sio nzuri. Upo huko kwa nini? Sisi bana.
Ongeeni tu nawasikiliza, mkimaliza mtasema kwamba tumemaliza.
Naongea na wewe, naongea na wewe.
Si unasikiliza sasa, ongea. Ongea tu, ongea.
Mimi nimekuja kuwashauri. Mkae kwa furaha.
Mimi hunijui, hata mimi sikujui. Ila tu kwa vile amenidokeza mambo yenu mnayofanya sio mazuri.
Kwa ashakuwa wakubeba tu mambo hapa anaondoka nayo mtaani huko, yote anayekutana anamwambia tu. Hata wamekuzoa huko wakwambia akakuleta hapa ili utoe ushauri. Wewe mama ushauri wewe. Wengine wanaleta kero kwenye familia za watu. Si mkashauriana wenyewe kwa mkaangalia nini mfanye wenyewe. Kwa lazima mje mfanye na mimi huko. Mimi sihitaji washauri kwanza.
Unajua kwamba babako anakupenda na uchungu na wewe.
Uchungu wa nini? Kwani amenizaa?
Sasa
Hajanizaa, kama mdogo atabaki kuwa baba mdogo tu. Uchungu anajua uchungu. Mnaletea kero tu za ajabu. Kama naujua uchungu mimi ndo kuniongezea maumivu.
kuna nini?
Alafu ndo anakuwa anazoa watu tu anawaleta, kila mtu anakuja kutoa ushauri. Mimi sitaki. Mbona tunaishi tu bwana?
Binadamu waelewi.
Mbona tunaishi tu kila siku?
Bora hata kama ungedharau na mimi, ungenisikiliza angalau kidogo ninavyokuambia.
Sasa nikusikilize nini? Kwani wewe nani kwenye familia? Yaani wewe utoke huko uje hapa nikusikilize. Kwani lazima ukusikiliza? Ukiona usikilizwe ondoka tu nenda. Simekuja amekuta lango hapo halijafungwa hata kufungwa. Hata sasa hivi halijafungwa. Nyinyi mnaweza mkaondoka tu mkaenda. Ndio mambo ya kijinga.
Badilika, umekuwa kama vile au kuna nini mtaani?
Sio hapa mimi naletea kero. Nimeshaongea kila utumbo wote, nimeshaongea, nishausikia, kwa mimi naweza nikaondoka. Kwanza mimi sitaki hata washauri. Sijawaita kunishauri, nimekuja wenyewe kwa kujipendekeza, mmejizoa huko kwamba twende. Haya, nimesikia, ondokeni, nendeni.
Lakini mbona umekuwa mgumu wa kusikiliza na kuelewa kila ambacho watu wanakuambia? Ina maana umemdharau na huyu kama mimi unavyonidharau babako. Tutaishi maisha gani haya? Bwana Gabi, kuwa mwelewa basi katika kichwa chako na kurudi katika hali ya kawaida.
Achana na mimi wewe. Hebu achana na mimi. Kwani nimewaita hapa mimi? Si wenyewe mmejipendekeza kuja hapa. Afu wewe sikia. Afu mambo ya kuniletea letea watu hapa mimi sitaki bana. Letea watu hapa mimi kwambia natafuta watu wanakushauri. Mimi sitaki washauri.
Bwana Gabi,
Kwanza ondokeni na nichafua.
Bwana Gabi,
Ondokeni bana hapa mimi sitaki. Nazoa huko wanawake unaletea wanawake mimi hapa. Kwambia na shida na wanawake.
unavyofanya sio.
Hebu nendeni bana, mimi sitaki bana. Mshenzi. Hapa si kwangu, hapa nyumbani. Tokeni bana.
Maana mpaka unathubutu kufukuza Bwana Gabi.
Nendeni, ondokeni, kwani kwenu hapa? Hapa si kwangu hapa.
Uamuzi huu umeutoa wapi Bwana Gabi?
Ehe, nyie si wajanja, wajanja. Haya, subiri ninakuja. Subirini hapa hapa. Si unanitafutia kesi nyie. Washenzi.
Umeona? Kijana haelewi. Unaona bwana? Sasa mimi nimeshindwa, sijui nifanyaje huyo kijana.
Bado mpo eti. Unaniletea kero hapa. Yaani hapa nitawachana nyie washenzi nyie.
Bwana Gabi, hivi unachofanya hicho?
Nitawapumbavu hapa. Tokeni bana, nendeni huko bana.
Hivi unachofanya hicho?
Hapo mimi nitafungwa nyie. Babu, tokeni bana washenzi. Wewe hapa. Hapa sio kwenu bana, nendeni huko mnaniletea ujinga. Hapa si kwangu hapa. Tumekuja kushauri, mnishauri nyie. Mimi wa kushauri mimi. Shenzi. Nendeni huko bana, mimi sitaki.
Ni kijana basi.
Siwezi. Yaani mpaka nafukuzwa na mimi na mapanga. Siwezi kwa kweli. Na nikifikia hatua ya hivyo, huu mji umeharibika. Huyu kijana hamna.
Kumbuka wewe ndio tegemeo langu, kwa sababu kijana amekuwa sio mwelewa, na ukiniacha wewe sitopata mwelekeo kabisa katika hii dunia. Unaona na umejionea wewe mwenyewe, mara mapanga, mara matusi, yaani mpaka mimi nakaa sina amani katika familia yetu. Lakini mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia ni wewe Esther. Sasa utakaponiacha nitakuwa katika hali tete sana kwenye hii dunia, bali endapo wewe ukiongea tu na kijana vizuri, anaweza akakuelewa.
Kwa hali ninayoiona, mimi siwezi nikawasuluhisha. Tafuta wazee, watu wa makamo, uwaambie uje wawasuluhishe. Ila kwa mimi kwa kweli siwezi. Kwanza akinikuta nina wewe, anaweza akatukata tena akatuua kabisa. Maana huyo kijana akili yake ni sio nzuri.
Toka na mzee. Maana mimi nimekuwa kama vile msaidizi wenu, lakini nimeshindwa. Ila kwa kweli mimi siwezi. Ufupi siwezi. Na sina la kuwasaidia tena.
Nimekubali, sawa kabisa. Kumbuka jukumu hili umeniachia mimi mwenyewe, lakini hili jukumu la wote sisi wawili hapa, unaona, ili kujaribu kulitatua hili tatizo kwanza kwa mwanangu. Endapo ukiniachia mimi mwenyewe sitaweza. Esther, please, tafadhali naomba unisaidie. Kumbuka wewe ndo faraja yangu, ndo tegemeo langu katika maisha yangu mimi. Halafu bila wewe sijisikie amani kwenye hii dunia. Naomba usiniache Esther, nitaumia sana na nitashindwa kulitatua hili tatizo baina yangu mimi na mwanangu. Nisaidie.
Hello. Samahani, naongea na Esther, naongea na Mido.
Samahani, naongea na Esther, naongea
Yes, naongea na mimi.
Nina shida na wewe.
na shida na wewe.
Shida na mimi?
Mhm.
Wewe nani?
Naitwa Esther.
Naitwa Esther.
Shida mimi shida gani?
Na kanisa ya RC.
Karibu na kanisa ya RC.
Kanisa RC. Esther, nitakuja.
Unaweza kaja?
Fanya hivi. Nipe kama dakika 5 hivi, sawa?
Ah, usichelewe.
Ah, usichelewe.
Poa.
Poa.
Ah, poa. Kuna msichana mmoja amenipigia simu muda fulani, sasa ameniambia yuko kanisa la Roma huko. Sasa hata nimefikiria hata simuoni sasa. Labda ule kule. Kule.
Safi vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa mzima.
Kwamba sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Esther.
Ya, mimi naitwa HP wa Msaki.
Karibu.
Eh.
Besta vipi?
Poa vipi?
Fresh. Ah, ndo mimi tu.
Wewe. Sana nakujua. Yaani sana kutafuta.
Unatafuta mimi?
Ni shida na wewe.
Okay, sawa nimekuja.
Nashukuru sana kwa kuja, tumefahamiana, ila kuna shida kidogo hapa nilijitokeza mara moja, ndio maana nikakuita.
Shida gani sasa?
Ujali, naomba tukae chini tuongee.
Poa, lakini amani ipo.
Amani ipo.
Okay, hamna shida.
Nataka wewe ni rafiki yake na Gabi.
Ah, sawa kweli mimi rafiki yake Gabi.
Unajua nini anachokifanya
Nani?
Gabi?
Ah, Kwani vipi?
Gabi haelewani na baba yake.
Kisa nini?
Sasa ndo nataka
Kwani kuna jambo lolote ambalo limetokea?
maana kuna siku tulienda kamkuta Gabi hapo nyumbani kwake hapo.
Amkuta Gabi hapo
Mhm.
yaani mtu akiwa amebadilika, amekuwa mkali, baba
Yaani nishakuwa amebadilika, amekuwa mkali, babake anamtukana matusi, matusi sio matusi.
Mtihani. Rafiki yangu unasikia hii?
Sikia.
Sasa mimi nitaitatua vipi sasa?
Ah, mimi nikikwambia kabisa hapo nitakwambia uende kwa Gabi kuongea naye. Ni kipi kinachofanya gombana na baba yake hawaelewani? Eh?
hata hivyo.
Tulienda na baba yake na Gabi, kamkuta kapisha hodi, hakubali. Ila matokeo yake katoa panga. Sijajua nani alikuwa anamkata kati yake mimi na baba yake. Yaani hapo sasa nipo njia panda, sijajua naye.
Akatoa panga kwa makubwa haya. Kwa sasa kikaendelea nini sasa?
Kamkimbia.
Na wewe ulikuwepo?
Na mimi nilikuwepo kwa wawili. Yaani mpaka hapa nimechanganyikiwa, kila mtu haeleweki. Ni hii hasa nini hatujajua.
Yaani sasa hivi wewe umetoka muda mrefu sana huko. Watakuwepo kule.
Nini hichi? Nini hichi?
Nini sasa?
We huoni hizi mchango hii?
Sasa mchango umefanya nini?
Nani kaweka mchanga huu?
Sasa mimi uniulize, mimi nimeweka chakula hapa.
Ina maana umekuja wewe peke yako hapa. Ni kiwandani.
Hilo sijui bana. Usilete kero bana, mimi sijui.
Eh? Mwenzako karekebisha msosi, unakuja kuweka weka mchanga hapa. Ina maana ndo
Kula tu, hata kama ni mboga kula tu. Kwani nini?
Bwana Gabi, wewe sema tu bwana. Sio kwamba eti unamwaga.
Nakwambia kwenye hii nyumba usilete kero. Hivi mbona utuliagi wewe? Yaani kila kitu Gabi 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 nini sasa?
Nitatuliaje bwana kama mpango unaenda hivi bwana?
Hama sasa tuhame.
Eh?
Kwani nyumbani kwako?
Hivi bwana, eh? Yaani
Kwani nyumbani kwako?
Atakuwepo, ndio maana nakwambia na wewe uende kampa ushauri. Mimi nimetoa ushauri baba. Toa leo.
Sasa
Sasa sie tukifika kwa Gabi atatulia, ataongea naye tu, atakwisha.
usiseme wakati lishatoka panga kabisa, sinaona kwamba mambo yaeleweki huko, ndio useme eti atatulia.
Walienda wenyewe wale, sisi hatukwenda, natakiwa tuende na sisi babu.
Hamna shida, tutajitahidi tu. Mungu alitusaidia basi itakuwa poa.
Yeah.
Basi ngoja tuelekee huko basi. Sawa.
Haya, poa.
Sasa hii issue nini?
Ah, kweli babu, nene hii issue tena fikia hatua kwa toa panga tena mshikaji wetu.
Maana mtu wenzetu sio wakauana kule hapo.
Hata kama sio hivi unavyofanya bwana Gabi.
Hama tu ndo. Toka kama unajua unafanyia makusudi toka.
Wewe ongea tu bwana, kinachokusumbua kichwani bwana. Sio kwamba eti unaweka weka tu mchanga kwenye msosi bwana. Ah.
Mimi nishakuchoka sasa.
Hata kama bwana Gabi.
Nishakuchoka. Hem, tembea sasa, tembea.
Sasa nitembee kitu gani? Na maana uliweka hivi kwa ajili ya kuja kutembea bwana.
Tembea sasa kama unaona nishakukera tondoka tembea.
Kila siku kila siku kila siku bifu bifu. Nishakuvumilia muda mwingi sana bwana. Sio kwamba eti unanifanyia hivi nafurahia. Sometimes toka tunawaachia tu bwana. Ah.
Sikutishi, sikutishi. Hapa ni kwako hapa.
Hata kama bwana, hata kama bwana.
Hapa ni kwako. Kwako hapa.
Haija.
Subiri, subiri hapa. Nakutufua hapo tuone kama utahama sasa.
Sasa nisubiri kitu gani bwana?
Babu wewe.
Unitishi bwana. Ah. Watu leta kitu gani bwana unitishi?
Unajua kwamba mimi nitakunyanyua mimi, yani nitakuchinja bana.
Hata kama bwana, ah, ni kitu gani sasa ambacho tushakuchoka bwana, hata kama bwana.
Shenzi na yaani nakwambia humu akiamama huingii. Yaani nakunyanyua wewe nenda ukae huko kwa malaya yako tunaletea malaya hapo.
Sio kwamba eti unafanya kitu kwa makusudi bwana. Ah, mwenzako unamkuta amerekebisha safi, unakuja unafanya maamuzi yako.
Nitakukata wewe usije ukaniletea ushenzi hapa. Kila siku ushakuwa wakelo tu hapa.
Hata kama wewe nishakwambia tushakuzoea bwana.
Mbavu kabisa.
Tushakuzoea bwana. Mwisho yaani unakera ise.
Yaani nimeshakwambia toka tu hapa afu
Ndani ya nyumba yani baraka ambazo tunafanya hivi sasa.
Hey, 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 hey!
mimi kwambia
Panga tena nini jamani, ya nini sasa?
bana, afu nishakwambia
Mimi sikuogopi, aise,
Tena
nitakukata shingo yani.
nishakwambia sikuogopi bwana. Ina maana unatakiwa unitishi wewe.
Unaletea kero hapa.
Vipi?
Yaani
Unaleta ushenzi hapa
Vipi baba
unitishi kabisa.
toka bana, nishakwambia toka.
Ah. Huyu hapa mjamaa huyu bwana.
Sikiliza, Gabi,
Nini sasa?
vipi?
Sio anakera yani, anakera kabisa huyu.
vipi nini?
So huyu mtu hapa.
Ah.
Una mapanga nini afu unapigana na babako una.